Ugonjwa uliugundua lini?
2006.
2006. Wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Mhm. Hospitali gani?
Huruma.
Hmm?
Huruma Hospital.
Huruma. Sababu iliyofanya ukapime ilikuwa nini?
Niliugua nikawa nimelazwa pale.
Uliugua nini?
Nakumbuka nilikuwa na malaria kali sana.
Ah, malaria. Malaria. Kwa hiyo ndio wakapima na hiyo.
Ndo niko wodini tena ndo nikaambiwa wamepima na malaria yako ya malaria.
Mm. Mhm. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Kutangia 2006 mimi ndo nikaambiwa mpaka sasa.
Muda mrefu. Changamoto ipi umeipitia?
Yaani haupo mkutano.
Mm?
Haupo mkutano. Japo familia yangu mimi, baba na mama ndo walikuwa wanajua na kakaangu mmoja, sisi tumezaliwa tisa.
Mm.
Lakini baadaye kutokana na ile babangu wasiwasi nini, nilirudi kazini, nikaja kuna virutubisho nilikunywaga. Sasa nikawadanganya mimi nishapona.
Mm.
Kwa hiyo ndo ile amani ikawa imebaki, lakini ni mtu wa, yaani nikawa ni mtu wa siri, nikaja nikaolewa nikazaa watoto.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa kweli mtoto.
Mm.
Lakini kipindi kile wazazi wangu walikuwa kwa umenipisha mtu sana.
Mm. Mm. Okay. Lakini baada ya uongo huo kidogo amani imepatikana.
Amani ikapatikana.
Mhm.
Lakini unakuwa una ule uhuru.
Mm.
Yaani kama mtu anakujua.
Mm.
Kwa mfano mimi kuna mama alikuwa ananijuaga.
Mm.
Alijua kwa sababu alikuwa akifanya usafi hospitalini, alafu kuna undugu.
Mm.
Kipindi fulani nilikuwa mwanae anaolewa, akanikuta kwenye harusi, akawa ananiuliza faili lako sijui nini. Yaani alinipa wakati mgumu sana. Yaani ile sherehe tena mimi niliondoka nikarudi nyumbani. Kwa sababu anakuuliza mbele ya watu.
Sasa nakuuliza kwenye sherehe.
Mbele ya watu. Yaani ile mama sitakuwa naisahau kwa kusema kweli. Lakini si Mwenyezi Mungu ndo amenijalia.
Mm.
Sijui. Sijui hata nitafanya. Ili yaani niwaambie unavyonifikiria sivyo. Twende tu hospitali mimi nipime. Si ndio? Kwa sababu ile mtu anakuambia yeye ni yeye ndiye mwenye kupita mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Lakini babangu anasema mtoto wangu mimi. Mama anasema mtoto, sasa kile kinaumiza moyo wako.
Mm. Mm.
Ilikuwa harusi pale Boma, sitakuwa nisahau. 2008.
Mimi kule nyumbani kijijini, siku moja kijana mmoja anakuja. Kila nikifika hapo, wewe je, hufi? Nikamwambia mimi nitakuzika wewe. Alafu mimi baadaye nitakuzika wewe, utakuja kuona tu. Tangu umenitarajia mimi nakufa, wamekufa wa kwangu wangapi?
Mm.
Na changamoto hiyo.
Mm. Changamoto. Kia Mungu. Da.
Sasa kitu ambacho nilijua kweli wameamini kwamba sina.
Mm.
Yule kakaangu alikuwa anajua mimi ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Niliposema mimi kuna virutubisho nimekula, kwa hiyo sasa hivi niko safi.
Kama miaka 2 3 hivi anipigia, dada, wale watu wako wapi?
Mm.
Nikamwambia wale waliondoka waliendaga Nairobi, afu na namba zao zote
Sina.
Kwa hata ikitokea mtu akisema, nasema ah, wacha waseme huyu hapa mzima kabisa kwamba
Mm.
Ushapona na watoto ashaza.
ulikuwa na watoto
Mm. Mtihani
Sana. Kwa unakaa unakuwa huna amani.
Mm.
Kama hizo hospitali tunaenda, si ukienda huko lazima ujifunike. Unaweza kusema "Hapa
Unajua unajiachia, unakutana na kombora.
mtu wa ofisini akinikuta hapo, unafikiri ataenda kusema la kwake? Aseme la
Nimemkuta.
Mm.
Nimemuona
Hivi tu, yani ukienda huko kwenye kliniki ndio utasema kweli watu wanapata shida.
Mm.
Au yani
Mm.
huna amani.
hauwi free. Kuna wale ambao wako free kwa sababu kwanza akili zao tayari yani,
Mm.
Ameshakuwa viatu.
lakini wewe uko normal. Ah, hapana, ile sio sehemu ya kufika. Mungu atusaidie tu, lakini
Sasa mbona ile hospitali yetu sisi ukienda Mwananyamala
Mwananyamala ndo hatari.
sisi tunatibiwa pale Chang'ombe pale, si unaijua Afadhali
Eh, cha ng'ombe. Mm-mm. Naisikia sikia kuna wagonjwa wengi wananiambia ambia.
ile ndio pale.
kuna afadhali, kuna afadhali kule.
Kuna afadhali.
Lakini hizo hospitali nyingine sio Mwananyamala tu
Yeye Mwananyamala, si ndio maana yule mtoto wa mume wangu yeye akaamua yeye baada ya kupata akili zake akawa mkubwa mkubwa,
aendi tena,
Mm.
mpaka akaniambia, mama, nataka siku moja tuongee. Nilimnyima hiyo nafasi mpaka najuta. Yaani yule mtoto alikuja kuacha dawa, haendi tena hata hospitali, akafa.
Mm. Yale mapokezi ya hovyo sana.
Mapokezi ya mapokezi, alafu mpaka familia naishi nayo ukatengwa, anajipikia mwenyewe,
Mm.
wanakutenga, wanakutenga.
anajifanyia kila kitu mwenyewe, ana chumba chake juu huko. Alafu tulipofika kwenda mazishi yake, tunaambia hapo ndio Helen alikuwa analala. Hapo ndo chumba chake ndio hicho hapo. Anajipikia mwenyewe, alikuja kunihadithia kwamba anajipikia mwenyewe. Ni mwanamke ambaye mume wangu alizaa naye.
Mm.
Yeye mwenyewe mume ashakufa, mwanamke yule ashakufa, mbona yule mtoto wao akafa, na walizaa mwingine akafa. Kwa hiyo kile kizazi chote kilifutika.
Kimeondoka.
Cha kwangu mie nipo na watoto wangu wote ni wazima, na mimi nipo niliwazaa nikiwa hivyo hivyo, lakini na wao sasa ni watu wazima, wana watoto.
Oh.
Sasa yule alifutika na kizazi chake, watoto wawili na mama. Lakini nakwambia mpaka wamenitenga, niko huku
Mm.
najipikia mwenyewe.
Kitu gani utajifunza au umejifunza ukipata neno negative? Utajifunza kitu gani?
Yaani mimi kutembea kwenye mitandao sitaki.
Mm. Mm.
Kija ofisini nikifika, kitu cha kwanza mpaka bosi wangu ananiambia, kitu gani sana unapata wewe?
Mm.
Naambia ninataka kujua Tanzania duniani kuna nini. Sasa hivi kila kitu ni kwenye mtandao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kama ningekuwa siangalii mitandao, pengine simu isingeweza kufika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu julikani
Swali langu ni hivi, utajifunzaje ukiambiwa neno negative? Ni kitu gani utajifunza kutokana na changamoto uliopitia?
subira.
Ah, kusubiri.
Kwa
Mm. Okay. Hebu njoo. Hii ni mistari miwili moja.
moja.
Haya, sasa badala ya kuja kila wiki utakuja baada ya siku 25.
Tutapima tena, ikiwa negative basi nitakupa tena miezi 3.